Nikusalimie tena rafiki yangu na mfuatiliaji, mtazamaji ambaye unaendelea kufuatilia vipindi vyetu ambavyo tunaendelea kuviachilia kupitia chaneli yetu hii ya Healing Clinic. Baada ya kuadimika kidogo kwa sababu ya majukumu ya hapa na pale, lakini pia kutafuta utulivu ambao unaweza ukawa sababu au chachu ya kuweza kupata chakula ambacho kinaweza kukufaa na kukutoa hatua moja kwenda hatua nyingine. Acha leo nikuletee ujumbe mzuri kabisa wenye kichwa kinachosomeka, kabla Mungu hajakuinua lazima akupime na kukuthibitisha. Yaani, kabla Mungu hajakuinua kwenye uimbaji wako, kwenye ualimu wako, kwenye uinjilisti wako, kwenye utume, kwenye unabii, huduma yako hiyo pengine ni ya kinabii. Kabla Mungu hajakuinua wewe pengine ni huduma yoyote, pengine ni kanisani pale unahudumia kanisa pale, shemasi pale, unajitoa kwa ajili ya kuwatunza wengi ambao ikiwemo labda yatima na wajane. Kuna watu wameitwa namna hiyo kuzitunza nyumba za watumishi wa Mungu. Yaani hiyo nao ni huduma pia, tena huduma ambayo Mungu anaitambua. Sasa kabla Mungu hajainua jina lako, hajainua heshima ya jina lako, hajakutambulisha kwa watu wengi, hajakuinua katika hadhi yako, hajakupeleka mahali ambapo amesema na wewe ya kwamba katika utumishi huo aliokupa kuna mahali atakufikisha. Atakutambulisha kimkoa, kitaifa na kimataifa. Kabla haujafika huko, lazima Mungu akupime na kukuthibitisha. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wake ni wa 2, pale nitasoma na kuendelea. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyekuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze. Unapata hapo akukujaribu kujua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha mana usiojua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Bwana. Ni maneno ambayo Yesu pia aliyanukuu katika Injili, vitabu vile vya Injili. Nataka nizungumze nini? Kabla Mungu hajakuinua rafiki yangu, lazima akupime na kukuthibitisha. Mungu hutumia kanuni ya kukupima na kukuthibitisha. Kanuni hii inaitwa hivi. Kanuni hii inaitwa ni kanuni ya kuumia ili upate furaha. Kanuni hii ni ya kukudhoofisha. Kanuni hii ni ya kukufanya kuwa duni, ni ya kufanya kuwa duni. Ni kanuni ya kuwa aibu ili kuifunua heshima iliyo nyuma yake. Sasa siku zote iko hivyo. Ni kanuni ya kupigwa ili ukumbukwe. Yaani Mungu awa anaruhusu kwenye maisha ya utumishi wako, yani maana yake uonekane kama mtu aliyesahaulika, kama mtu aliyekataliwa. Maana nasema ni kanuni ya kupigwa ili ukumbukwe. So Mungu anaruhusu mapigo wakati mwingine kwako ili yawe sababu ya kukuimarisha, ya kukujenga. Unanielewa? Ehe. Yaani ni kanuni ya kupigwa ili ukumbukwe. Ni kanuni ya kubomolewa ili ujengwe. Yaani Mungu wakati mwingine ni kama anakubomoa. Na ndiyo maana unaweza ukawasaidia watu kwenye matatizo yale ambayo wewe umeshindwa kutoka. Yaani unawaombea watu wanakwenda kufanikiwa kwenye kazi zao, wewe huna kazi. Watu wanafanikiwa kwenye biashara zao kwa sababu ya neno ambalo Mungu alikupa kwa ajili yao, wewe uko vile vile. Watu wanainuliwa katika uchumi, wanainuliwa katika hadhi, wanainuliwa katika maeneo mbalimbali, lakini wewe uko vile vile. Unaweza ukaona marafiki ambao uliwahi soma nao, wakati wewe ulichagua njia ya kumtumikia Mungu, wao walichagua njia ya kwenda kwenye ajira, kwenye kazi zao, kwenda kwenye majukumu yao. Wana mafanikio makubwa. Ukijilinganisha nao ni kama hata ukiwaambia watu kwamba huyu naye nilisoma naye, wanaona mpuuzi kabisa wewe na ni mjinga bure. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kumtumikia Mungu. Lazima ubomolewe ili ujengwe.
Kanuni ya Mungu kukubomoa ili akujenge ni kanuni ya msingi ambayo Mungu anaitumia kwa watumishi wake. Na ndio maana wakati mwingine anasema hapa kwenye neno lake, muona tumesoma ya kwamba akawaacha wana wa Israeli waone njaa, waone kiu, ili apate kujua, ili apate kuwajua vile walivyo ndani yao. Yaani kuna wakati Mungu anaruhusu upitie kwenye changamoto, kwenye mambo magumu, aujue moyo wako jinsi ulivyo, ni kiasi gani uaminifu wako umeuachilia kwa Mungu, ni kiasi gani moyo wako una kiwango cha kumtegemea Mungu, ni kiasi gani unaamini kwamba Mungu ndiye anayemiliki maisha yako na yeye ndiye chanzo cha kufanikiwa kwako. Ni kwa kiasi gani unalitambua hilo? Kanuni ya kujengwa, kanuni ya kubomolewa ili ujengwe, kanuni ya kubomolewa ili ujengwe. Mungu anaruhusu magumu kwenye maisha yako. Wakati mwingine hata pesa kidogo tu ya kutibu malaria, kutibu UTI, kutibu typhoid. Wewe ni mtumishi wa Mungu na una nguvu za Mungu na unamtumikia Mungu na Mungu anajua na anakuzimu anajua, lakini unakosa pesa ya kutibu typhoid au malaria ya mtoto wako. Ni kwa nini? Kuna kitu Mungu anakitengeneza, ni kanuni ya kubomolewa ili ujengwe. Ukiona hilo ujue kwamba uko kwenye majira ya kubomolewa kwa kusudi la kujengwa, ili kile Mungu alisema juu yako ya kwamba nitakufanya kuwa mtumishi wangu mkubwa, nitakutambulisha kitaifa, kimataifa, ndicho kitu kinachotengenezwa. Uko kwenye wakati wa kuchongwa. Na ndio maana Mungu wakati mwingine anajua una njaa, anajua unahitaji chakula, lakini ni Mungu huyo huyo amenyamaza. Anajua unahitaji mavazi, lakini ni Mungu huyo amenyamaza. Unaona, ni Mungu anamtumia mtu huyu anayejitoa kwa Mungu, anayetoa muda wake kwa Mungu, kuomba, kuombea watu, lakini wakati mwingine hata vaa yake ni duni kabisa, kula yake duni kabisa, nyumba anayoishi duni kabisa, mazingira nayo ni duni. Kwa nini Mungu ameruhusu hili? Yuko kwenye kukujenga. Oh, kwa Mungu anakujenga, kwako unaona unabomolewa. Kwa Mungu amekukumbatia na kuna kwenda pamoja na wewe. Kwako wewe unaona Mungu amekuacha. Ni Mungu anaona ya kwamba mwanangu kuna mahali anasogea, kuna hatua anapanda, lakini kwako wewe unaona ni kama umeachwa na ni kama Mungu anakushusha na kufanya kwa duni. Kumbe hujui ya kwamba unajengwa, ya kwamba unajengwa. Dhiki yako ni Mungu anakujenga. Ayubu alipita kwenye mazingira magumu yasiyosemeka, lakini Mungu alikuwa anamjenga. Nataka nikuulize, maisha ya Ayubu baada ya kujaribiwa hayakufanana na maisha kabla ya kujaribiwa, kwa sababu Mungu aliruhusu majira, aliruhusu msimu wa kujengwa. Oh, wakati unaona Mungu afanye chochote kwenye maisha yako, wakati unaona huduma inakuwa ngumu, ukisubiri kuna watu wako ambao uliwategemea kwenye huduma, Ulitegemea watakuvusha kwenye eneo fulani, ulitegemea watakusaidia, ulitegemea hao watu hao watakuwa wafariji wakubwa, watakuwa washauri wazuri, watakuwa karibu na wewe, beneti na wewe, kuomba na wewe, kukusaidia, Lakini wanakuacha. Kuna wakati unajikuta umebaki peke yako. Sikia nikwambie, haujabaki peke yako, uko kwenye kanuni ya kubomolewa ili ujengwe. Kanuni hii ni ya muhimu na Mungu anaitumia kwa watumishi wake. Ukiona uko kwenye wakati huu, ukiona uko kwenye wakati huo, kwenye majira hayo, ujue kwamba Mungu anakuandaa kwa ajili ya kesho yako. Hakuna kesho yenye ushindi, hakuna kesho yenye nguvu ambayo nyuma yake haikuwa na mateso, haikuwa na maumivu, haikuwa na msiba, haikuwa na kuachwa, haikuwa na kusahauliwa, haikuwa na Mungu kama amenyamaza. Kunyamaza kwa Mungu kunaibeba na kuiandaa na kuichonga kesho yako. Kanuni ambayo anaitumia Mungu kukuinua. Kabla Mungu hajakuinua, lazima akupime na kukuthibitisha. Anakupima na kukuthibitisha kupitia kanuni ya kubomolewa ili ujengwe, kuangushwa ili uinuliwe.
Kupigwa ili ukumbukwe. Amen.